Karibuni sana shule ya msingi Buhangija. Shule ya msingi Buhangija ni shule jumuishi, shule ya watoto wenye mahitaji maalum na shule ya wanafunzi wa kawaida. Tunao jumla ya wanafunzi 1044 kwa maana ya wanafunzi wa kiume 519, wanafunzi wa kike 527, 525. Tunao wanafunzi wenye mahitaji maalum wapatao 238. Uhitaji maalum huu umegawanyika katika makundi makubwa matatu. Tunao wanafunzi viziwi, ndio wanafunzi tunaowaona mbele yetu wakiwa na sare za brown, wanajitambulisha hivyo katika mazingira ya shule ili kuweza kuwahudumia kwa karibu. Lakini tunao wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi, tunao wanafunzi pia wasioona. Shule ya msingi Buhangija tuko jumla ya walimu 18.
Kwa hiyo tutatoa zawadi hapa kwa watoto na naamini watoto watafurahia sana zawadi kutoka GSM Foundation through Young Africans. Makofi kwa GSM. Nimalizie kwa kusema watoto hawa waendelee kutunzwa, waendelee kuenziwa, na naamini kuna siku wanaweza katokea Haji Manara mwingine kupitia hawa watoto. Changamoto zetu kubwa, nimesikia hapa kuna ulinzi na kamanda yupo hapa. Tuendelee kuelimisha jamii yetu, tuendelee kuwaambia watu wetu, mwalimu, na tuase vile vile viongozi wa dini. Katika hili tunahitaji sana maneno na nasaha za viongozi wetu wa kidini, wa kiroho, wa dini zote mbili. Waelimishe waumini wao, waelimishe jamii yao kwamba kuwa mlemavu wa kiungo, wa mwili, wa jambo lolote lile, ni binadamu kamili mwenye uwezo kamili, anayefikiri sawasawa kama mtu mwingine yeyote. Wakishaanza kupata hiyo elimu ya dini, wakawa wamejengeka kiimani, zile mila na imani potofu automatically zitakufa zenyewe. Tunayo shida ya kwamba baadhi ya watu hawa wanaofanya hayo mambo, ukiwaangalia na ukiwasikiliza, unaona hawamjui Mungu.
Kiongozi wetu RPC wa Shinyanga, viongozi wa shule hii, lakini pia technical bench pamoja na wachezaji ambao wameambatana na sisi leo, bila kusahau wenyeji wetu wawili waliotufanya sisi tukafika hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niwatambue wenyeji wetu wa Shinyanga waliochukua nafasi hii kutuintroduce katika kituo hiki na jana kufanya nao mazungumzo viongozi wa kituo hiki, na mwisho wa siku leo tumepata mapokezi haya. Nimtambulishe kakangu Hassan ambaye ni mwenyeji wa Shinyanga, lakini pia kakangu Salum. Hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ndio waliotufanya tufike hapa leo. Lakini pia shukrani za kipekee ziende kwa GSM Foundation ambayo imekuwa ni sehemu ya kuleta zawadi hizi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shukrani za kipekee ziende kwa kampuni ya Jambo Group of Company ambayo iko hapa Shinyanga, na wao pia baada ya kuleta wazo hili wakasema na sisi tunataka tuchangie kitu katika sadaka ambayo inakuja kwa watoto wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jambo, wamekuwa ni sehemu ya mchango huu wa siku ya leo. Kama alivyosema Haji, Klabu ya Young Africans imekuwa na utaratibu wa kuifikia jamii ambayo muda wote jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu yetu. Kwa hivyo na sisi lazima turudishe kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa kupitia kampuni ya GSM Foundation imekuwa ikisupport sasa gharama hizo za kurudisha kwenye jamii yetu. Na leo hii tunaenda kukabidhi zawadi ambazo Yanga pamoja na GSM Foundation, lakini kwa kipekee kabisa Jambo Group ambayo pia imechangia, tunakwenda kukabidhi zawadi hizi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukushukuru sana wewe binafsi. Niwaambie ndugu zangu, mkuu wa mkoa asubuhi ya leo amelala Dodoma.
Imagine ameweza kusafiri kutoka Dodoma na kuja kuungana na sisi hapa Shinyanga. Shukrani sana mkuu wa mkoa. Mtu mwingine angeweza kuiona tu hii hafla ni ndogo na akasema niko Dodoma, sitaweza kuhudhuria, nitamtuma mwakilishi. Lakini kwa nguvu walokuwa nayo mama zetu wakipewa majukumu kama ilivyokuwa kwa Mheshimiwa Rais, sasa mkuu wa mkoa wa Shinyanga anaweza kusafiri kutoka Dodoma alfajiri ya leo na kuja kuwepo hapa katika mkoa huu wa Shinyanga saa 4 kamili ameshafika hapa. Unaweza kuona hiyo hard work ambayo mkuu wa mkoa ameiweka kwa ajili ya jamii hii. Kushukuru sana mheshimiwa. Lakini shukurani za kipekee ziende kwa uongozi mzima wa shule hii. Mkuu wa shule ametueleza ni shule ambayo ina watoto zaidi ya 1000 na kitu, lakini pia kuna watoto wenye changamoto ambao idadi yao ni kubwa pia. Tunakupongezeni viongozi wa shule hii kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ukiachilia mbali malipo ya duniani ambayo mnayapata, lakini naamini kuna baraka kubwa kwa Mungu pia.
Asante sana. Bwagija oye! Shinyanga oye! Yanga oye! Mayele je? Haya, asante sana. Haji pamoja na timu yote ya wanayanga ambao mmekuja, vijana wetu, watoto wetu, wadogo zetu, karibuni sana sana Shinyanga. Lakini kabla sijaanza, naomba nitambue uwepo wa kiongozi wetu naye mkubwa kabisa hapa Shinyanga, hasa katika manispaa halmashauri hii ya Shinyanga, naye si mwingine mstahiki meya, naomba upunge mkono kidogo. Huyu ndio mstahiki wetu wa Yanga, na yeye sijui ni timu gani, lakini aliniambia Yanga mwenyewe juzi. Sawa, mnaona. Kwa hiyo mimi kwanza naomba niwakaribisheni sana na niseme kwamba nimefurahi sana. Sisi mkija hapa leo, sisi Shinyanga tunaonekana kila pahali. Kwa hiyo jipigieni makofi wana Shinyanga. Na vijana wamefurahi, wananchi wamefurahi kwamba watawaona wachezaji, na kama mlivyoona wenyewe wanafahamu mmoja mmoja, wanamsema na wengine ukiwa sawa wanasema anyanyuke. Kwa hiyo tunawapongezeni sana, tunafurahi kwa hayo. Lakini naomba niwapongeze sana uongozi wa Yanga pamoja na nyinyi uongozi wa GSM. Nyinyi hasa ni wana wa nchi, ni wana wa nchi. Kwa hiyo ni wananchi, kwa sababu baada ya kufanya michezo na kuja the champions, au sio? Maanake Haji Manara akasema the champions. Mmeonyesha jambo la busara, jambo la kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo kile kidogo ambacho mmetoa, tunaomba tuwashukuru sana, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kujaza pale palipopungua. Na ukitoa sadaka na ukamwomba Mwenyezi Mungu, sina shaka anaenda kukusikiliza yale ambayo umemuomba. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuwaomba wana Shinyanga, waombe, lakini watoto wakifurahi basi dua zimeshafika. Mayele utaendelea kupiga hivyo. Yule nani mwingine, hebu watoto mtajeni nani yule kule? Juma Shabani naye ataenda atacheza vizuri. Na sisi tunawahakikishia hapa Shinyanga mko vizuri, mko katika mikono salama. RPC wangu yuko hapa masaa yote, atahakikisha anawaangalia mfike salama mtakapokwenda kucheza michezo yenu. Na hawa wamekuja na kufanya haya wanaoyafanya, wanamuunga pia mkono nani? Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, naye oye! Asante sana, tunashukuru.
Jamani, tumpigie makofi mkuu wa mkoa.
Asante sana.